Unakuta mtu the whole day au asilimia kubwa ya siku yake anakuwa yuko, yani unaweka ndito, unakunja ndito like the whole fucking day. So hii sio nzuri. Remember kuna msanii mmoja Tanzania alishawahi kuulizwa like, kwa nini una ngozi nzuri hivyo, what's going on, unatumia nini, mbona huzeeki na nini? Alijibu kwamba anakunywa. Yes, mambo vipi guys? Karibuni katika video ya siku ya leo. Video ya siku ya leo tutazungumzia upande wa ngozi. Mambo gani ya msingi ambayo unatakiwa uyazingatie ili usiwe na ngozi yako isizeeke kabla ya wakati. Namaanisha ngozi ya mwili mzima, sio ya usoni tu. Of course ya usoni tunajua ni ndo reception ilipo, lakini leo nitazungumzia vitu vyote kwa ujumla. Unapokuwa na umri mdogo alafu unaonekana una umri mkubwa, watu wengi hatupendi. Of course we don't like that honey. Ndio maana hata mtu akikuta akamwambia na miaka 18, akikwambia nilijua una miaka 25, unajisikia vibaya kwa sababu ngozi yako inakuwa tayari inakupeleka kwa miaka 25 wakati wewe bado upo miaka mingapi? 18. Kwa hiyo leo tutaangalia vitu ambavyo unatakiwa vizingatie ili kuhakikisha hauzeeki kabla ya muda.
Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification.
Kitu kikubwa cha kwanza kinachochangia ni jua. Yeah, yes. Jua mionzi yake, endapo utakuwa umejianika au upo kwenye jua, mazingira yenye jua kwa muda mrefu, yanaharibu sana ngozi. Yes. Na ndio maana utakuta baadhi ya watu wanatumia baadhi ya products ambazo zinawasaidia kujikinga na jua. Na jua ni ngumu sana kukwepa mazingira ya jua kama kazi yako inakulazimisha kukaa juani. Hiyo inajulikana. Kuna baadhi ya kazi ambazo unajikuta most of the time upo juani. Lakini pale unapoweza, jikinge na mionzi ya jua kwa muda mrefu. Okay? Kama unahisi ni mazingira yako ya kazi, basi jaribu kuvaa hata nguo zenye mikono mirefu ambazo ziko very light, mikono mirefu. Lakini pia kwenye nguo unaweza kuangalia baadhi ya nguo zinawekwa lebo, unakuta pameandikwa UPF. UPF ni ultraviolet protection factor. Yes. Hizi ni nguo ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kukinga mionzi mikali ya jua isiwe ina affect zaidi nini ngozi yako. Pata ngozi aina hiyo ni nzuri zaidi. Au juani sana, ukiwa juani sana jaribu kuvaa sunglasses, tumia sunscreen pale unapoweza, na pia uchague sunscreen nzuri, usije ukaharibu zaidi ngozi yako. Tumia sunscreen sehemu ambazo unaona hauwezi ukakava, mfano uso, ukipaka sunscreen inakuwa ni bora zaidi kuzuia ile mionzi ya jua isizuru zaidi ngozi yako. Chakula kilicho bora. Of course, najua lazima ningesema chakula kina mchango mkubwa sana katika kukufanya wewe uonekane kama ambavyo unaonekana. Ukila baadhi ya vyakula vitakudhoofisha, vitakufanya uonekane ni bibi kizee au babu kizee zaidi hata ya umri ambao upo nao. Mfano, ukila sana sana vyakula vyenye sukari nyingi na vilivyokobolewa, especially nafaka zilizokobolewa, inakuwa ni hatarishi sana katika utunzaji wa ngozi yako. Kadiri muda unavyozidi kuendelea, unazidi kudhoofisha seli za kwenye mwili wako, zinashindwa hata unashusha ile kasi ya seli mpya kuzalishwa, Inafanya ngozi yako ionekane chakavu, uchoke na nini hivyo. Ujitahidi kula vyakula ambavyo vina vitamins na madini ya kutosha, vitamin A, vitamin C kwa ajili ya kuitunza ngozi yako iwe nzuri zaidi kutoka kwenye matunda na mboga mboga. Mfano machungwa yana vitamin C nzuri na inasifika sana katika utunzaji wa ngozi, kumfanya mtu aonekane yuko very soft, yuko na nuru usoni, aonekane kijana. Ya, kwa hakikisha unapata vyakula ambavyo ni vizuri zaidi. Epuka mafuta mabaya. Mafuta mabaya ni mfano vyakula vilivyokaangwa sana, yale mafuta sio mazuri. Tumia mafuta mazuri, mfano mafuta ya olive, mafuta kutoka kwenye parachichi, mafuta ya mbegu mbegu kama vile karanga mbichi, mbegu za maboga, ya na vitu kama hivyo. Hivyo vitakusaidia katika kutunza ngozi yako na kuifanya iendelee kuonekana ni nzuri. Guys, chakula kina mchango mkubwa sana sana sana. Kabla hujaanza kuhangaika na chunusi, basi rekebisha mlo wako, kula mlo ulio bora, okay? Kitu kingine ambacho kinasaidia sana katika kuitunza ngozi yako na kukufanya uonekane youthful ni mazoezi. Yeah, mazoezi. Nadhani ushakutana na historia za watu ambao wanakuambia kwamba wao wamefanya mazoezi kwa muda wa miaka kadhaa. Na obviously wanaofanya mazoezi huwa wanaambatanisha na vyakula. Watu hawa huwa wanaonekana wana umri mdogo, I mean huwa wana umri mkubwa tofauti na uhalisia, yani jinsi unavyomuona. Yaani ukimwangalia unaweza ukahisi ana miaka fulani midogo zaidi ya ile ambayo ni halisi. Sasa mazoezi yanamfanya mtu aonekane kijana zaidi, ngozi yake isidhoofike, isiwe na makunyanzi kunyanzi, ngozi yake iwe nzuri. Mazoezi yanasaidia katika mzunguko wa damu, yana improve blood circulation. Mazoezi yanaimarisha kinga ya mwili ya mtu. Mazoezi yanasaidia katika uzalishaji wa seli mpya mwilini. So, ni muhimu sana sana sana, sio kwa ajili tu ya kutunza ngozi ya mtu na kumfanya aonekane vizuri zaidi, lakini pia mazoezi yana faida zingine nyingi ambazo tayari tumeshawahi kuzielezea kwenye hii channel, okay? Kuhakikisha una include mazoezi kwenye maisha yako ya kila siku pale inapowezekana. Ukianza kutembea, kuruka kamba dakika 10 kwa siku, ukifanya mazoezi dakika ngapi, inakuwa at least kadri siku zinavyozidi kuendelea, kadri unavyopata chance unaongeza muda, itakusaidia. Okay? Kitu kingine ni uvutaji wa sigara. Ukiwa mvutaji mzoefu wa sigara, inakudhoofisha uso wako, ngozi yako inaharibika na inakufanya uonekane mzee. Kwa hiyo kama ni mtumiaji wa sigara, tafadhali acha ili usiharibu ngozi yako na iendelee, usije ukaizeesha kabla ya muda wake. Okay? Kitu kingine ni matumizi ya pombe. Guys, pombe sio nzuri kwa afya kwa ujumla, lakini pia pombe sio nzuri kwa ngozi yako kwa sababu inafanya inakausha maji mwilini, you know, dehydration. Mwili wako ukiwa dehydrated, hauna maji ya kutosha, ni rahisi sana ngozi kusinyaa, kujikunja kunja, kuonekana na makunyanzi, kuonekana dhaifu, kuonekana huna nuru na vitu kama hivyo, unazeeka. Unakuta mbabu ana miaka 60. Yaani ni mbabu kabisa completely, lakini miaka 60 sio ya kukufanya uonekane mbabu hivyo completely. Ni jinsi tu unavyofanya mambo katika mwili wako, unavyoingiza sigara, unavyoingiza pombe na vitu kama hivyo ndio vinakufanya unaonekana mzee kupitiliza kabla ya umri wako. So hakikisha unazingatia na unaweza ukabadilisha hivi vitu katika point yote katika maisha yako. Haijalishi umesikia video ukiwa na miaka mingapi. Unaweza ukaanza kufanya mabadiliko leo, hata kama umeanza kutumia hivyo vitu kwa muda mrefu, ili uhakikishe unaiokoa ngozi yako kabla hujaendelea kuiharibu zaidi. Kitu kingine ni matumizi ya bidhaa za utunzaji wa ngozi. Yes, unaweza ukadhani unatunza ngozi, sometimes unaweza ukawa unaiharibu ngozi kulingana na zile bidhaa ambazo unazitumia. Unatakiwa uwe makini sana unapochagua bidhaa za utunzaji wa ngozi. Ngozi yetu kiasilia ina pH ya 5. Kwa hiyo unapochukua mfano cleanser kwa ajili ya kusafishia uso wako maybe au kusafisha mwili wako, hakikisha hiyo cleanser imeandikwa, usome lebo, iandikwe kwamba pH yake ni neutral au pH yake iko balanced. Sawa, usije ukatumia kitu ambacho kinaweza kikakuongezea madhara zaidi. Wengi huwa hatuzingatii lebo. Ukiambia tu na rafiki yako bana, kitu fulani nimetumia kimenifanya nimekuwa vizuri sio na wewe unaibuka nacho. Unaweza usione madhara kwa muda huo, lakini baadaye kadiri muda unavyozidi kuendelea unashangaa uso unazidi kuzeeka au kusinyaa au kupata vitu ambavyo sio vizuri usoni. Okay? Ngozi inahitaji matunzo guys. Kitu kingine ni kusafisha uso. Kusafisha uso sio chini ya mara mbili kwa siku. Sio chini mara mbili kwa siku ni kwamba utoe takataka na uchafu wote ambao unaweza ukawa umekaa usoni, either ni makeup. Ukipaka makeup asubuhi so mpaka kesho yake guys, kwa wale wadada hakikisha unaitoa, sio kitu cha kubaki usoni all the time. Au kama mtu umefanya kazi the whole day, majasho na nini, unatakiwa usafishe uso wako vizuri. Na katika kusafisha usisafishe kupitiliza. Yes, ukisafisha kupitiliza pia unaweza ukaifanya ngozi yako ukaiharibu zaidi. Baada ya muda tu umeosha, baada ya muda tu umeosha, baada mara mbili kwa siku inatosha kusafisha, kuondoa uchafu ambao unaweza ukawepo. Na hata katika kusafisha unatakiwa uwe gentle, usisugue na mabrush na nini. Hapana, ukifanya hivyo unaiharibu zaidi ngozi yako. Be gentle, okay? Be gentle na usafishe vizuri, upake vitu ambavyo unatakiwa uvipake ambavyo ni vizuri kwa ustaarabu, sio kwa kujisugua sana. Kingine unatakiwa utumie moisturizer, yani vitu ambavyo vinafanya uso wako au mwili wako uwe na unyevunyevu, usiwe mkavu all the time. Tafuta moisturizer ambayo ni nzuri kwako, ambayo inakufaa na sio lazima iwe expensive, okay? Yeah. Hii itakusaidia kuifanya ngozi yako ing'are, iwe soft na iendelee kuwa nzuri, iendane na umri wako. Well, kitu kingine ni kunywa maji. Yes, nadhani hii point unajua. I remember kuna msanii mmoja Tanzania alishawahi kuulizwa like, kwa nini una ngozi nzuri hivyo, what's going on, unatumia nini, mbona huzeeki na nini? Alijibu kwamba anakunywa maji sana. Yes, maji yanasaidia katika kufanya mwili wako usiwe dehydrated. Unatakiwa muda wote upate maji ya kutosha ndani ya mwili, kwa sababu kazi zote na kila kitu kinafanyika kwa kutegemea maji ndani ya mwili. Kwa hiyo kinapokosa maji ni rahisi sana kuonekana ngozi kusinyaa, kuonekana una makunyanzi, kuonekana yeah, hivyo all those stuffs. Kwa hiyo unatakiwa upate maji, uwe hydrated muda wote. Itasaidia kufanya ngozi yako ionekane ya kijana, inasaidia ngozi yako ionekane angavu. Kitu kingine ambacho naweza nikasema ni cha mwisho lakini sio dhaifu, bado pia ni kina mashiko, ni jinsi unavyoweka expression kwenye uso. Yes, najua hiyo unaweza ukaipuuzia lakini ina make sense. Unakuta mtu the whole day au asilimia kubwa ya siku yake anakuwa yuko, yani unaweka ndito, unakunja ndito like the whole fucking day. So hii sio nzuri. Inaweza ikakutengenezea, kwa sababu kwenye chini hapa kuna muscles ambazo ukiwa unazifanyisha mazoezi zitazoea kukaa katika hiyo shape. Kwa unashangaa tayari unakuwa na makunyanzi, uso unakuwa na wrinkles, unakuwa na mistari mistari ambayo sio mizuri, kitu ambacho kitakufanya usionekane tena, uso wako usionekane soft, usionekane mwenye nuru, uonekane umeshazeeka na kukomaa kabla ya wakati. So some expression za uso usipendelee kuziweka mara kwa mara, just relax, eh? Yeah. Okay guys, ni hivyo tu vitu vichache ambavyo nilihitaji ku advice kwa siku ya leo. Kwa sababu huwa mnauliza sana kuhusiana na utunzaji wa ngozi na tumeweka video nyingi sana za utunzaji wa ngozi na zikakusaidia, kwa sababu kitu kinachofanya kazi kwa mtu mmoja si lazima ifanye kazi kwa kila mtu. So jaribu angalia kipi kinafanya kazi kwako. Okay? Okay guys, kwaherini, na kama una swali niulize swali lako sehemu ya comment. Tuonane katika video zijazo. Bye bye. Love you.